Kama ilivyo mapenzi yako, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi, naomba na kuamini. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mara tena namshukuru Mungu kunipa nafasi ya kunipa kibali mbele zenu. Tena na washukuru wachungaji ambao walikubali nikawaambia kwamba nina ujumbe ambao Mungu amenituma kwa ajili ya kanisa lake, hawakusita wala kukataa, wakakubali moja kwa moja kunipa nafasi kutoa neno katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu aendelee kuwabariki sana.
Amen.
Endelee kuwa na moyo huu. Kuna wachungaji wengine ukiwaambia wana maswali mengi, wanasema sema hebu tupe kibali cha kanisa, lakini hawakuuliza hata kibali cha kanisa, kwa maana wanajua mapenzi ya Mungu kwa sisi wanadamu ni haja ya kulisikia neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen.
Siku ya leo nina ujumbe kwako. Ingekuwa ya kwamba Mungu alinipa ujumbe nitembee mabarabarani nikitembea, lakini Mungu alinipa ujumbe kwa ajili ya makanisa. Na mimi nimeanzia hapa, nitatembea nafasi nyingi, na Mungu akiniwezesha ninaweza nikatoka hata nje ya Marekani kwa ajili ya ujumbe huu, kwa ajili ya kupeleka kwa makanisa, kuponya kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Wakati nilipokuwa nikikaa, nilikuwa mwezi uliopita, Mungu akaniambia ya kwamba uambie wateule wangu wale ambao wamekwisha kunikubali mimi Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ya kwamba watu wasimame katika mapenzi yangu. Mungu akanipa ujumbe ya kwamba niwaambie ya kwamba Mungu anataka watu ambao wamekwisha kuokoka wasimame katika mapenzi ya Bwana. Mungu ana lengo na shabaha, kwa sababu Bwana anajua mioyo yetu na anajua tabia zetu. Inawezekana Mungu aliona ndani ya watu wake watu wamekwisha kwenda kombo na mapenzi yake. Mungu akaniambia ya kwamba niwaambie neno ya kwamba kusimama katika mapenzi yake, au ujumbe kusimama katika mapenzi yake.
Amen.
Bila kukaa, tutasoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 4 na mstari wake wa 2 hadi 8. Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa Wathesalonike wa kwanza samahani, sura ya 4 mstari wa 2 hadi 8. Tena ninarudia, Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2 hadi wake wa 8. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyohapa kwa Bwana Yesu, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwetu tuepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Mstari wa 5 nasema, si katika hali ya tamaa mbaya, si katika hali ya tamaa mbaya kama watu wasiomjua Mungu. Mtu asimpunje ndugu yake wala kumkosa katika jambo, ili kwa sababu Bwana ndiye alipizaye kisasi cha haya yote. Kama nilivyowaambia kwanza, tukashuhudia sana, maana Mungu akututia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Mstari wake wa 8 nasema, basi yeye atakayekataa akatai mwanadamu, bali anamkataa Mungu.
Mungu anayefanya wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bali amemkataa Mungu. Nimesema ya kwamba au Bwana alinipa ujumbe ya kwamba nikuambie wewe uliye mahali hapa, wewe ambaye umepata nafasi kuwa mahali hapa, kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe ambaye unahimba himba, niliona hapa leo watu wanahimba na kushangilia. Nikiwa kisi tulivyohimba na ndio kisi tunasimama katika mapenzi ya Bwana, ninaamini siku moja yaliyo sirini mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio Bwana akasema ya kwamba Paulo akawaambia watu wa Tesalonike ya kwamba mnajua maagizo ambayo tulio hapa kwa Bwana. Tunaenda kwenye mstari wake wa 3. Maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwetu sisi, ya kwamba sisi tuepukane na uasherati. Mungu anasema ya kwamba sisi ambao tumempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, agizo la kwanza ambalo Mungu anataka kwetu, tuepukane na uasherati. Si mimi ambaye nimesema, kwa sababu uasherati na uzinzi unaharibu kanisa la Bwana.
Amen.
Ndio maana Bwana alisema ya kwamba nije nikatoa ujumbe kwa makanisa Marekani, hata nchi ya Marekani nitaenda. Uasherati umeharibu kanisa la Bwana.
Hallelujah.
Mungu anasema ya kwamba tuepukane uasherati. Ikiwa wewe utakwenda kuepukana na usharati, utakwenda kutimiza maagizo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua moyo wako jinsi ulivyo. Unajua jinsi unavyotembea na Mungu wako. Ikiwa wewe unafanya njia hizo za usharati, Mungu anakuletea ujumbe katika siku ya leo. Uache ili uendelee kutimiza maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunashuka kwenye Biblia yake inasema, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Tunaona mstari wa 4. Kila mmoja ajue kuuweza mwili wake katika utukufu na heshima. Kila mmoja aweze kuweza mwili wake katika utukufu na heshima. Hiki Kiswahili labda kinaweza kikakuchanganya, nitakuelewesha vizuri ili uelewe. Kwa nini kusemekana ya kwamba kila mmoja aweze mwili wake katika heshima na utakatifu? Kuweza mwili, Mungu anataka kusema hapa, au Paulo mtume aliwaandikia kanisa la Tesalonike ya kwamba kila mmoja adhibiti mwili wake, zuia mwili wake. Ikiwa wewe uko na kawasha mwili unawasha sana, omba Mungu ili uzuie mwili wako usiingie katika dhambi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika heshima na utukufu. Wakati unapozuia mwili wako, unakwenda kumpatia Mungu heshima pamoja na kumrudishia Yesu utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Lakini watu wengi hawapatie miili yao heshima. Wakati unapokosesha mwili wako heshima, haumpatie Mungu utukufu.
Haleluya.
Hautakuwa na heshima mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Inawezekana wewe ni mwimbaji mzuri, unaimba vizuri, lakini unashindwa kudhibiti mwili wako. Mungu anakuona katika mchana wa leo. Mungu anashabana lengo ya yeye kunituma mahali hapa. Inawezekana una sauti nzuri la kuimba, lakini wewe hauzuii, au muogope Mungu, au jue unayemtumikia kama ni nani. Siku moja hautaonana na uso wa Bwana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mungu anasema ya kwamba udhibiti mwili wako katika heshima na utukufu, kwa maana sisi tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu alituumba kwa thamani kubwa, na wakati unapochaguliwa, Mungu anapokuchagua kumtumikie, ni lazima udhibiti mwili wako pamoja na heshima na utukufu, ili upate kuziona baraka za Bwana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kuna watu wengi wanakwenda kukosa baraka kwa Bwana kwa sababu ya kutokutii mapenzi ya Mungu, kutokutii maagizo ya Mungu, kutokuheshimisha miili yao. Mungu anasema ya kwamba sisi ni hekalu ya Roho Mtakatifu na Roho wa Bwana anakaa ndani yako. Roho yako ni hekalu la Bwana, moyo wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Wakati unapochafua hekalu la Mungu, Mungu naye siku moja atakukana mbele za utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nyinyi mabinti mnisikie, vijana mnisikie. Katika makundi yenu ya waimbaji mnapita mambo mengi, hayo yote hampendezi Mungu. Nyinyi wamama mnisikie. Kuna wamama ambao wanaenda nje ya ndoa zao, kuna wababa ambao wanaenda nje ya ndoa zao. Mungu anasema ya kwamba tumpatie Mungu heshima na utukufu, ili siku moja tukarithi ufalme wa mbingu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tunashuka katika mstari wake wa 5. Si katika hali ya tamaa mbaya kama watu wa mataifa wasiomjua Mungu. Si katika tamaa mbaya kama watu wa mataifa wasiomjua Mungu. Tamaa mbaya ziko katika njia nyingi. Mungu anasema Timiza maagizo yake. Tamaa mbaya iko aina nyingi. Kuna watu wanatamani mambo juu ya uwezo wao.
Mm.
Unatamani mambo ambayo iko juu ya uwezo wako. Inawezekana wewe kwa wiki unapata sheki ya dola 500, lakini kwa mwezi mzima unachukua deni za 5,000.
Mm.
Hiyo ni tamaa mbaya. Akili zinakuishia.
Mm.
Utalipa pile nini? Utawalisha watoto nini? Ukiona nguo inakuja wewe unachukua. Kiatu kinakuja unachukua. Hiyo ni tamaa mbaya. Na wamama wengi hapa Marekani nitasema hivi, wameingiwa na pepo mbaya, tamaa mbaya. Utaona mama anataka kila Jumapili abadilishe nguo na kiatu na wigi yake.
Amen.
Hayo yote hayampendezi Mungu, yanatokana kinyume na mapenzi ya Mungu.
Amen.
Ikiwa nisikilize, lakini ikiwa una uwezo wako si vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiseme ya kwamba mwinjilisti alisema tusivae wala nini. Ikiwa una uwezo wa kutimiza hayo yote, vaa kama unavyotaka. Lakini ikiwa ukipitiliza kiasi juu ya uwezo wako, hiyo ni tamaa mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tamaa mbaya, unatamani mume asiyokuwa wa kwako, hiyo ni tamaa mbaya.
Mm.
Tamaa mbaya, unatamani mke asiyokuwa wa kwako. Kuna wamama wengine makanisani, akiona mchungaji anasimama, yeye anamtamani. Akiona mwinjilisti anasimama, yeye anamtamani. Na kuna wachungaji wengine, akiona kina mama wa kanisa anasimama, yeye anamtamani.
Mm.
Akiona Mkristo anasimama, yeye anamtamani. Hizo zote ni tamaa mbaya. Mungu anasema nikwambie, zuia macho yako. Macho yanakuingiza katika tamaa mbaya. Mwili wako unakuingiza katika tamaa mbaya. Siku moja utakuja kukosa ufalme wa mbinguni. Mungu anasema nikuonye katika mchana wa leo. Wewe Mkristo nisikilize katika mchana wa leo. Wewe mwimbaji unisikilize. Wewe akina mama wa kanisa nisikilize. Wewe mwimbaji nisikilize. Wewe mwalimu wa kanisa nisikilize katika mchana wa leo. Mungu anasema ya kwamba tujiepushe na tamaa mbaya.
Amen.
Tusiwe kama watu wa mataifa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Twende mstari wake wa sita unasema, mtu asimpunje ndugu yake wala kumkosa katika jambo, wala kumkosa katika jambo, kwa sababu Bwana ndiye alipizaye kisasi. Bwana ndiye alipizaye kisasi. Kwa nini Mungu aseme ya kwamba mtu asimpunje ndugu yake wala mtu asimkosee ndugu yake, kwa sababu Bwana ndiye anayelipiza kisasi. Wakristo wengi wamekuwa kama sio Wakristo, wanalipiza kisasi. Ukiona mtu anapata shida za magonjwa au katika familia yake amekwenda kupoteza watu, anaanza njama ya kwamba na hivi gisi niko pa Marekani sitashindwa na kitu chochote, ni sheki yangu moja tu nitapeleka Afrika. Hawa watu ambao wananifanzia hivi ni lazima nitawajua. Kwa nini wewe unalipiza kisasi? Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Ikiwa unapata shida, ukiingia katika njama za kulipiza kisasi, hiyo shida itaondoka kwako.
Mm.
Ninakwambia leo katika mchana wa leo, ikiwa utaingia katika njia za kulipiza kisasi, hata mahali hapa kuna watu ambao wanahangaika na shida nyingi, lakini mawazo yao yanahangaika na kusema ya kwamba jambo hili ni fulani ambaye ananitendea. Mungu anakuonya katika mchana wa leo, achilia wale wanaokuudhi, achilia wale wanaokutesa, kwa maana hautaweza kulipiza kisasi. Analipiza kisasi ni Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Amen, amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Uachilie. Kama aliua mtoto wako, mwache, Mungu atamlipiza. Kama aliua ndugu yako, mwache. Kama anakutesa kwa magonjwa, kama anatesa mtoto wako kwa magonjwa, wewe mwache, Mungu peke yake ndiye atakayemshughulikia. Usilipize kisasi. Hakuna mwanadamu ambaye aweze kujiokoa. Ukumbuke wakati wa mateso ya Yesu, Petro alichukua mpanga akaanza kuwakata watu. Yesu akamwambia kwamba Petro, hata kufanya hivyo.
Ndio maana kuambia achilia. Herode alitaka kumwangamiza Yesu, lakini Herode alikufa kifo kibaya. Mfalme Sauli alimfuata Daudi, lakini Sauli alikufa kifo kibaya yeye peke yake akajitoboa na upanga. Wale waliowatupa Shadraka na Meshaki na Abednego katika tanuru ya moto, wao waliliwa na ule moto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Waliochochea Danieli mtumishi wa Bwana bila kosa lolote kutupa katika tundu la simba. Wakati Danieli alipotupa katika tundu la simba, Mungu alishusha malaika wakafunga vinywa ya wale simba. Danieli akalindwa. Haleluya.
Amen, amen.
Lakini wale tena walilaruliwa na simba pamoja na familia zao, Danieli akabaki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwa hiyo achilia yule anayekutesa, usilipize kisasi. Hauna uwezo wewe wa kulipiza kisasi, hata ufanye maajabu ya aina gani. Wewe sio wa ajabu kuliko Yesu. Yesu ndiye muweza wa kila jambo. Yesu ndiye anaweza kila jambo. Yesu ndiye juu ya kila jambo. Lazima wewe chukua maisha yako kabisa kwa Yesu ili akusimamie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Hayo ndio maagizo ya Mungu ambayo Mungu anataka kwetu. Acha tushuke kwenye mstari wake wa 8. Basi yeye atakayekataa angatae mwanadamu, bali Mungu. Wewe ambaye ninakuletea ujumbe katika usiku wa leo, ikiwa utakataa, hautanikataa mimi mwanadamu, bali unamkataa Mungu. Kwa maana Mungu aliniambia nije nikwambie wewe unanisikia, ufungue masikio yako. Kwa maana wakati neno linapotolewa, shetani huleta ujanja sana. Kuna mara anachukua simu na kuweka upizo na kusakusa simu. Kuna mambo mengine ambayo hayampendezi Mungu. Mungu anasema ya kwamba nije nikwambie ujumbe. Kuna neno lingine Mungu aliniambia. Kuna watu ambao wanachelewa sana ibada kwa ajili ya kujipodoa. Bwana Yesu aturumie.
Amen.
Mungu alisema niseme jambo hili. Kuna wamama wanachelewa ibada kwa sababu ya kujipodoa. Unaona yeye anaenda dushe, anachukua kioo na madushe ya huku, kuna kila kitu. Wanja anaweka hapa, wigi anaweka hapa, uje anaweka hapa, makeup mimi sijui majina yako sababu sijawahi kuvifanya, mtanihurumia. Ikiwa nitakosea kutaja majina, usishangae. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio anaanza sasa. Roho Bwana anakuambia unachelewa muda wa ibada. Hapana, sijapendeza vizuri. Kama hapa kupaka makeup mzuri, anachukua tishu. Tena anaanza. Unafanya hivi. Ndio unakuja sasa saa za ibada. Unaona picha ambayo Mungu ananiambia, ndio unakuja sasa.
Amen.
Watu sasa wakuone. Mungu alisema niwaambie bila woga, bila shaka.
Ndio pasua.
Kuna watu wanachelewa ibada kwa sababu ya anasa za dunia. Muda wa ibada unafika, wewe kwanza naenda tena store, naenda benki, ninaenda wapi? Aujua hata masaa ya ibada. Hivyo vyote havimpendezi Mungu, hayo sio maagizo ya Mungu. Bwana Yesu aturumie sana. Muda wa ibada ukifika, ikiwa hata ni nani, ninawachaka kwa sababu napendaka msamaha uimbiwe mimi niko kanisani.
Huruma.
Ndio.
Hapa niliona kituko kimoja nikasema, mwimbaji tulimsubiria hapa, mwimbishaji. Msimamizi anasimama, mwimbishaji yuko wapi? Nilimuona mwimbishaji. Mimi niko mwinjilisti tena niko mama wenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwimbishaji tena akaja, tena akarudi nyumbani. Tukakaa, mwimbishaji yuko wapi? Mwimbishaji yuko wapi? Aujua hata saa ya ibada. Mungu anatuonya. Mungu anatupenda. Tuepukane nayo yote ili siku moja tukaone ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Tunaenda haraka haraka. Mungu anataka sisi tusimame. Mungu anataka sisi maisha yetu hiyo maisha ya utakaso. Tunafanya kazi nyingi. Nyinyi watoto mnaimba hapa, mnacheza. Hizi kazi zote ziwe za bure tu. Na siku moja mkakosa ufalme wa mbingu. Ninaona wamama wanapigania kupiga ngoma, huyo anataka apige, huyo anataka apige. Hizo zote ni kazi za Mungu. Siku moja tutalipwa ikiwa tutazimisha mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Na hata tushuke katika Injili ya Mathayo Wathesalonike wa kwanza sura yake ya kwanza 8 hadi 9. Tuone watu ambao walikuwa na sifa nzuri na sisi tufuate sifa za watu hao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Thesalonike wa kwanza sura yake ya kwanza 8 hadi 9.
Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza.
Ya 1 8 9.
Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza 1 hadi 9.
Ah.
Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 9.
Sura ya kwanza mstari wa 8 hadi 9.
Tunasoma katika jina la Yesu. Maana kutoka kwenu neno la Mungu limevuma, si katika Makedonia na Akaya tu, ila na kila mahali imani yenu mliyo nayo kwa Mungu imeenea, hata hatuna haja sisi kunena lolote.
Amen.
9 yasema, kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi tulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli.
Aha.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tushangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Amen, amen, amen.
Injili waraka wa Paulo mtume kwa kanisa la Thesalonike. Huyu ambaye ameandika waraka huu ni Paulo mtume wakati alipopeleka injili Thesalonike. Watu wa Thesalonike walikuwa waamini kama sisi. Walikubali wakapokea injili, na wakati walipopokea injili wakageuka na kuachana na mambo yote. Walikuwa waabudu sanamu, waabudu miungu, walikuwa wakienda na kufanya njia ambazo hazimpendezi Mungu. Lakini wakati Paulo alipofika kwao, wakageuka, wakabadilika, na matendo yao na sifa zao zikaenea katika nchi ya Antiokia na nchi zingine, wakaanza kushuhudia matendo ya kanisa la Thesalonike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Paulo akasema ya kwamba sisi hatuna haja tena kusema neno, kwa maana matendo yenu tunayasikia hata kwa mataifa ambao wanazunguka nchi ambazo zinawazunguka kando kando, wanashuhudia matendo yenu, jinsi mlivyogeuka na mkaachana na miungu ambayo hayampendezi Mungu, mkaamua kumtumikia Mungu wa kweli. Wewe ambaye uko hapa, una sifa gani mitaani? Una sifa gani kanisani katika jina la Yesu Kristo?
Haleluya.
Wengi wanakaa kanisani, lakini wewe ni watonganishi kanisani.
Amena. Amena.
Unakuta mama ambaye anayetegemewa, baba anategemewa, yeye ni mchunganishi. Kwa nini unarudisha kanisa la Mungu nyuma na tabia ambazo hazistahili?
Uma.
Hukumu ya Bwana itakuwa juu yako. Rekebisha matendo yako. Wewe Mkristo ni taa, Mkristo ni nuru. Katika Injili ya Mathayo sura 14, sura 13 mstari wake wa 13, 14, Yesu akasema ya kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu na sisi ni chumvi ya ulimwengu. Je, matendo yako ni chumvi? Wewe ni nuru au ni giza? Na kwa nini wewe Mkristo ambaye unajulikana ni Mkristo, ndani yako muwe nuru tena muwe giza? Kwa nini uwe moto tena uwe baridi? Bwana atakutapika kutoka katika kinywa chake.
Amena. Neno inabariki.
Bwana anasema tuige matendo ya watu wa Thesalonike, walishuhudiwa. Sisi Wakristo tunashuhudiwa. Wa kwanza anayeshuhudia matendo yako ni Mungu. Wa pili ni mchungaji wa kanisa, anajua Mkristo wa kweli na Mkristo asiye wa kweli, na atakujua kulingana na matendo yako.
Ndio.
Na wengine Unasema prrrr, unakwenda kumkosesha Mungu heshima. Mtu wa Mungu ni mtu ambaye anaongea kwa mapointi. Kama una hekima, ambayo Mungu akupe hekima ndani yako. Unamsikiliza mtu kwanza anavyoongea, baadaye Mungu anakupa jibu la kuongea. Lakini wewe unaongea prrrr, hakuna hata mpaka Mungu anasema ya kwamba hayo sio maagizo yake. Mtu wa Mungu ni mtu ambaye anajizuia katika kila shida. Kwa Mungu hakuna sababu utasema ya kwamba niliumwa nilikuwa na shida kama hii. Hakuna sababu. Yeye anataka tu tusimame katika mapenzi yake. Tusimame na kufuata maagizo yake, ndio mapenzi ya Mungu kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ingekuwa heri tuwe kama watu wa Thesalonike. Tunakwenda haraka haraka. Mkristo uwe kama mtu wa Thesalonike. Tunakushuhudia vizuri. Hata uje hapa upige ngoma aina gani ucheze, tutakushuhudia vizuri na tutajua kweli huyu ni mwimbaji na ule kweli ni Mkristo, ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Na Mungu mwenyewe anakujua vizuri. Twende haraka haraka, tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 25 na mstari wa 31 hadi 34. Injili ya Mathayo, Injili kama ilivyoandikwa tena. Mwinjilisti Mathayo sura ya 25 na mstari wake wa 31 unasema, Mathayo 25 31 hadi 34 nasema, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti chake cha utukufu wake, na mataifa yote watamzunguka mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mataifa yote yatazunguka mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi atawaweka mkono wake wa kushoto. Yesu atakuja na mwaliko kutoka mbinguni, pamoja na utukufu wake atakaa katika kiti chake cha enzi. Ataanza kubagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Kondoo atawaweka katika mkono wa kuume na mbuzi atawaweka katika mkono wake wa kushoto. Shangilia Yesu kwa makofi.
Amen, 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 amen.
Huu utakuwa wakati gani? Utakuwa wakati wa Yesu Kristo anaanza kutoa hukumu. Hukumu ya Yesu ni hukumu ya haki. Hautasema ya kwamba yeye anakunyanyasa, kwa sababu hivi una muda mzuri tu wa kutengeneza maisha yako. Una muda mzuri wa kujipanga vizuri. Ikiwa ni uzinzi, ni uchawi, ni uasherati ambao unakuzuia, ikiwa ni matetano, uchonganishi ambayo unakuzuia, hivi una muda mzuri wa kujipanga, kwa sababu atawabagua kondoo na mbuzi, yeye atakuwa hakimu mzuri. Siku hii itakuwa siku ya kulia, itakuwa siku ya maombolezo, siku ya kulia na kusaga meno. Na wewe unakaa kanisani muda wa siku nyingi unamtumikia Mungu, lakini ikiwa utasimama katika mapenzi yake, je, ni swali kwako, utabaguliwa katika mkono gani? Ujiulize, itakuwa siku ya hatari. Wewe ambaye unamtumikia Mungu katika nchi ya mpili, mguu huku mguu huku, utabaguliwa katika mkono gani? Kwa maana kondoo ndio wale ambao wanasimama katika mapenzi ya Mungu. Haleluya, shangilia Bwana Yesu kwa makofi.
Amen, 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 amen.
Kondoo ndio wale ambao wanasimama na kushikilia yale maagizo ya Yesu Kristo, ndio watakaowekwa katika mkono wa kuume. Ndio sasa utaanza angalia angalia hapa, unaanza kutamani, na mimi je, nitaenda kule kwenye mkono wa kuume? Matendo yako ndiyo atakupa kibali mbele za Bwana. Matendo yako ndiyo atakupa kibali mbele za Bwana. Ubaguliwe mkono wa kuume, utaanza tamani. Mbuzi ndio wale ambao
Amen, amen.
Itakupa kibali ulinga ulingate.
Amena.
Kama ni mabaya wende mkono wa kushoto. Utasema Yesu, mimi nilikuwa kina mama wa kanisa, nilikuwa ninakuimbia sana, nilikuwa ninahubiri. Na ikiwa kama matendo yako ni mabaya utaenda mkono wa kushoto. Lakini ikiwa matendo yako ni mazuri utaenda mkono wa kuume. Bwana Yesu asifiwe sana.
Woo! Amen. Amen.
Una muda mzuri, una muda mzuri wa kuchagua. Twende Thesalonike wa kwanza wa pili sura yake ya kwanza 9. Tutasoma mstari mmoja. Shuka haraka haraka.
Wathesalonike wa pili
Ya 1:9. Tusome tu mstari mmoja.
1 mstari wa 9 unasema,
Okay.
watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake.
Aha. Aha.
Amen.
Watakaoangamizwa katika hukumu ya milele na kutengwa na uso wa Bwana pamoja na utukufu wa Bwana ni wanani? Ni wale ambao wanaojifurahisha na mambo ya dunia. Wewe uko kanisani aujielewe kama uko kanisani. Wewe mwimbaji aujielewe kama uko mwimbaji. Wewe uko akina mama wa kanisa aujipatie kwanza heshima yako kama wewe uko nani. Wewe uko mwalimu wa kanisa aujipatie kwanza heshima yako kama wewe uko nani. Wewe uko mwenye kuolewa aujipatie kwanza heshima yako kama uko nani. Siku ya hukumu utakwenda kutengwa na uso wa Bwana na utaona utukufu wake milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tunashuka andiko yetu ya mwisho 25 Mathayo na 41. Ninajua ninakaribia dakika ngapi ninahubiri. Anza jiandaa maisha yako. Anza kujichunguza moyo wako. Kile ambacho unaachana na mapenzi ya Mungu, anza kujichunguza muda, kwa maana Bwana hajanituma hapa bure. Mungu ana lengo na shabaha ya yeye kunituma mahali hapa.
Amen.
Na wakati unapoona mtumishi wa Mungu ametumwa na ujumbe, mimi singekuja na singejua wakati wa kusimama hapa, lakini Mungu aliniambia uende uambie. Kwa nini sasa wewe ukataa?
Amen.
Amena.
Na ndipo lisema hapa, ikiwa utakataa hautanikataa mimi, bali nakataa Mungu.
Haleluya.
Anza kujiandaa moyo wako sasa hivi, kwa sababu siku ya hukumu Yesu atakuuliza ya kwamba mwezi wa 12 tariki ngapi leo?
18, 17.
Tariki 18 2022 nilituma mtumishi wangu Atiya Lupopo akasimama akakwambia kwamba simama katika mapenzi yangu.
18.
Haleluya.
Haukumuonaka? Hautasema kwa sababu matendo yako yatashuka mbele zako. Matendo ambayo ya uchana wako lwamba uzee yatashuka, yatakushuhudia siku fulani na saa na dakika. Oh, haleluya. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Na dakika na dakika na sekunde uliyofanya, siku fulani ulifanya hivi, siku fulani ulifanya hivi, siku fulani ulifanya hivi. Kwa nini watu wa Mungu hamubadiliki? Mungu anataka sisi tubadilike ile siku moja tukarithi ufalme wa mbinguni.
Haleluya.
Soma andiko yetu ya mwisho.
Mathayo 25
Na 41, tutasoma mstari mmoja.
41 inasema, Mathayo 25:41. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowawekea tayari Ibilisi na malaika zake.
Aha.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisha atawaambia wale ambao walioko katika mkono wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto ambao umewekewa Ibilisi na malaika zake. Ikiwa wewe utakwenda kwa ule moto, ni ikiwa wewe utabaguliwa katika mkono wa kushoto, ni ujinga wako na upumbavu wako. Moto wa kuwekewa sisi, si mimi ambaye nimesema, bali ni maandiko. Moto uliwekewa shetani pamoja na malaika zake. Kwa nini wewe ambaye uliumbwa na kwa mfano wa Mungu ukubali kwenda katika moto wa shetani ambao wewe hakuwekewa? Moto uliwekewa shetani, utakwenda katika moto wa milele. Unajua maana ya neno milele? Milele maana yake ni jambo ambalo halina mwisho.
Amena.
Milele na milele, kuna uzima wa milele na hukumu wa milele. Kwa maana pale tulisoma katika Mathayo 25:31 hadi 42 ilisema ya kwamba wale ambao watakao kuweka katika mkono wa kuume wana ufalme ambao wanawekewa. Yesu anasema ya kwamba njoni kwangu nyinyi ambao mliotarajiwa kuwekewa ufalme na Baba yangu, mkaingie katika raha, mkaurithi ufalme wa mbingu wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na 41 Aliyeziumba mbingu na nchi. Mungu anakuletea ujumbe katika siku ya leo, ukanisikilize ubadilike. Mungu anataka wewe ambaye umekombolewa kwa damu yake ukatimize maagizo yake, kama wenzetu wa Tesalonike. Ilikuwa kanisa ambalo lilikuwa na sifa nzuri, na wewe uwe na sifa nzuri, ili siku moja ukaingie katika ufalme wa mbingu. Mungu anakuona, Mungu anaona matendo yako.
Haleluya.
Acha matendo yako. Mungu anasema ya kwamba ondoa moyo wa wivu. Watu wengi wana wivu, watu wengi wana chuki. Unapoingiwa na chuki, mpaka uharibifu utaingia ndani yako. Mungu anasema nikwambie katika mchana wa leo, moyo wa chuki ambao uko ndani yako, ondoa chuki ili usilete maangamizi na uharibifu katika wanadamu. Mungu anasema ya kwamba watu wengi wamechanganya miungu. Yesu Kristo wa mama, Mungu anasema kuna watu ambao wanatuma hata mambo ampendeze Mungu wa Afrika.
Haleluya.
Watu wanatosha dawa Afrika kufika hapa Marekani. Mungu anakuona wewe Mkristo. Mungu anasema ya kwamba kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu anakuonya. Mungu anakuonya, Mungu anakuona katika siku ya leo. Mungu anajua matendo yako. Unasema ya kwamba acha nipeleke hiki kitakwenda kunisaidia hapa mahali ninapokwenda. Acha nipelekee mtoto wangu hiki kitakwenda kumsaidia mahali anapokaa. Mungu anakuona, Mungu anapenda watu wake, na Mungu anakuonya katika mchana wa leo. Mambo haya yampendeze Mungu, uache uharibifu, hata kuangamiza watu wa Mungu. Mungu anakuonya katika mchana wa leo, na Mungu anakuona matendo yako. Mungu hajanituma hapa kwa bure. Mungu ana haja na moyo wako. Mungu ana haja na maisha yako. Usije ukahukumiwa katika hatari ya milele, kwa maana mbinguni tutashangilia na kuimbaimba, itakuwa hosana.
Haleluya.
Lakini wewe ambaye hausimame na kutimiza maagizo ya Mungu, itakuwa kilio na kusaga meno. Inawezekana Mungu anasema niseme hivi, unaenda usiku na vichama ya kwamba hata nifichame mchungaji asinione, lakini Mungu anakuona.
Amen.
Mungu anakuona wewe msichana. Mungu anakuona wewe mama, wewe baba, Mungu anakuona. Mimi ni mwanadamu mwenzako, mchungaji ni mwanadamu mwenzako. Kwa nini muogope mchungaji? Muogope Mungu wa mbinguni ambaye anayekuona. Kwa maana na mimi na mwenjilisti na mchungaji, ikiwa tutasimama katika mapenzi ya Mungu, mimi na wewe tutahukumiwa. Lakini ikiwa tutasimama katika mapenzi ya Mungu, siku moja tutakwenda kurithi ufalme wa mbinguni. Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Simama tu. Usimame tu. Na ukaribie mahali hapa ikiwa unajisikia Mungu Yesu uje mahali hapa.
Lulwa moya wetu Yesu, lulwa moya wetu Yesu. Bachana baletile manga, balomyana babelete ola waya kwa nyama lulolo.
Usimame na kusogea mahali hapa ili tuombe kwa pamoja. Mungu anakuonya. Inawezekana umejitahidi kuacha lakini hauwezi. Lakini Mungu anataka nikuombee katika mchana wa leo, ili Mungu akupe nguvu za kuacha hayo yote.
Lulwa mmoja wetu Yesu, lulwa mmoja wetu Yesu,
Sogea mahali hapa tuombe.
Bachana
bachana
Mungu
baletile
babele
akuwezeshe, Mungu akupe nguvu.
manga, balomyana
balumyana babele
Sogea mahali hapa tuombe, Mungu
babelete ola
ite waya
anakuona.
waya kwa nyama lulolo e lulwa moya wetu Yesu, lulwa moya wetu Yesu.
kwa nyama. Lulwa mmoja wetu Yesu, lulwa mmoja wetu Yesu, bachana babele manga, balumyana babele iti.
Bachana baletile balomyana babelete ola waya kwa nyama
Wende piga magoti pale.
Sogea tuombe, Mungu anakupenda.
lulolo e
Lulwa mmoja wetu Yesu, lulwa mmoja wetu Yesu, bachana babele manga,
bachana baletile manga, balomyana babelete waya kwa nyama, balomyana babelete ola waya kwa nyama, balomyana babelete ola waya kwa nyama.
Yesu, Yesu, ona watu wako Yesu. Yesu, uje katika siku ya leo, usimame mahali hapa. Unajua kila mmoja ambaye amekuja mbele Yangu nipe nani? Maisha yangu yote nipe Yesu atawale. Maisha yangu nipe nani? Maisha yangu yote nipe Yesu atawale. Maisha yako kaka, mpe nani wewe? Maisha yako yote mpe Yesu. Maisha yangu nipe nani? Maisha yangu yote nipe Yesu atawale. Ujana wako wewe mpe nani? Ujana wako wote mpe Yesu. Maisha yangu nipe nani? Maisha yangu yote nipe Yesu atawale. Maisha yako dada, mpe nani? Maisha yako yote mpe Yesu atawale. Maisha yangu nipe nani? Maisha yangu yote nipe Yesu atawale. Ujana wako wewe mpe nani? Ujana wako wote mpe Yesu.
Haleluya.
Maisha yangu nipe nani?
Maisha yangu nipe nani wewe, maisha yangu yote nipe Yesu atawale.
Maisha yangu nipe Yesu. Mungu Baba yetu
Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
jina la Yesu Kristo.
Mungu uishiye mahali pa kuinuka, Takatifu Mungu wa milele, Mungu wa maajabu, Mungu wa miujiza, ninakushukuru kwa sababu Mungu ni mwema.
Mbele bobe bosho.
Wako katika mikono
Ninakushukuru Mfalme wa wafalme, uishiye mahali pa kuinuka.
Ubakala bobe tata bana. Ele bobe tamani kama tata wa
Ninakwenda kupaza sauti yako mbele ya madhabahu ambao walikuja hapa ili Mungu apate uponyaji.
Tata bobe bana.
Bariki kila mmoja, angalia kila moyo wa kila mmoja.
Bakone koka bela bobe bosho. Bali mani boyini osala etali osola mbele bobe bosho.
Wewe mwenyewe Mungu uwe ni Mungu wa kweli, Mungu unayeitwa unakuitika, Mungu usiyebadilika, Mungu wa utukufu wa milele.
Batata na bachakatana. Bachokole koka kakela bele Kakela bobe bana tata.
Angalia walio wako ambao wamekuja mbele ya madhabahu, walijua ya kwamba katika msalaba uliobeba Mungu kuna uponyaji.
Kakela bobe bana tata. Kakela bobe bana tata. Kakela bobe bana tata. Kakela bobe bana babeche wito.
Wewe mwenyewe Mungu watendee maajabu na makuu.
Sole bobe tata basakatata.
Wewe mwenyewe Mungu wasimamishe katika neno lako.
Obe bose tata wachelela.
Mungu wape nguvu, wape uhuru wa kujieleza, wafunguliwe katika kamba za yule shetani ibilisi.
Iko tata basukula choma. Tata ochombela bobe bosho likola iko mwana. Kila bobe bana bale alo bakole koko bela bobe bosho.
Mungu, tunakwenda kufunga kila hila za shetani, tunakwenda kufunga kila makusudi ya nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Tata wana leo. Tata okakela bobe bana. Tata obakubobele Otara bana Tata babema otilike mali baba mbese kila baba mbese kila mwana baba mbese kila mwana
Washa moto mkali, washa moto wako wa milele, ili kila kitu Mwenyezi Mungu kieleweke. Wewe mwenyewe pambana vita kwa ajili ya kutufikia katika vita ambavyo Mungu hatuweze tukaweza sisi, bali tunategemea uwepo wako na nguvu kutoka kwa mbinguni.
bana. Tata sakia tema ya sona itema ya ngiri itema ya sala itema yirikile beso esake mbale ilo bakabona bali na bakumbe
Wewe mwenyewe uandae majeshi yako ya mbinguni, andaa malaika wako wa ajabu, andaa malaika wako Mungu ambao wanapambana vita vya kila mahali, ili wapiganie, kwa sababu Mungu mwanadamu hana uwezo, bali anategemea nguvu kutoka kwa Yesu.
Tata Tata,
Jina la Yesu lina uwezo, jina la Yesu lina nguvu, jina la Yesu linaponya magonjwa, jina la Yesu linakwenda kufunga nguvu za shetani, zinakwenda kufunga kila makusudi ya nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo, ikiwemo nguvu za wachawi, ikiwemo nguvu za walozi. Takatifu Mungu apate kupona. Na wale ambao Mungu wamekuja kwa makali ya mapepo, nguvu ya mapepo, nguvu za kichawi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Washa moto mkali, moto wa Yesu wake, moto wa Yesu wako katika kanisa, wako katika kila magonjwa. Ponya magonjwa, ponya magonjwa, ponya magonjwa Yesu Kristo. Tunafunga kila pepo wabaya, tunafunga kila pepo wa chaki kwa jina la Yesu Kristo.
Lakini akilo mayambi ikena karibu waneta ikena longi longi mwana na wana atechile tata kishachelela longi ibo sibobe mwana lakini na oto osirikile pashe tobe mwambi kijiji obe ashikile nipate inyalote lakini atechile mwana wachokolitwa mbele ya soke wanaokakela naokakela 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 naokemana obe wochimina alokakela na seke lakini tata nabamwami bata bachokolitwa mbele bobe bosho turaelena obakakele mabo mabe tata obakakele.
Takatifu Mungu wa milele, tunajua ya kwamba Mungu wewe ni Mungu usiyekuwa kiziwi. Unapoitwa Mungu na unaitika, shuka malaika zako, shuka mahali hapa, shuka katika kiti cha enzi, uokoe watu Mungu ambapo Mungu wamehangaika na magonjwa siku za kuchosha. Tunajua ya kwamba wewe si mnafiki, bali Mungu wewe ni Mungu wa kweli. Wewe ni Mungu unayeumiza, wewe ni Mungu unayefungua, wewe ni Mungu unayeponya. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba ya kwamba magonjwa haya yapate kupona Yesu Kristo. Tunajua yote haya Mungu wewe utatenda, kwa sababu
Ulitenda kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako.
Kakelo
Makusudi ya nguvu za giza, Mwenyezi Mungu, tunakwenda kubomoa na kuvunja, bali tunaalika uwepo wa Roho Mtakatifu mahali hapa ili watoke magonjwa yote ya kila aina.
mukatile bobe bala kila omone ano tata oisaka waikuta wakete aya bobe na bobe bosho tata omotole akuchungelobe tata otumi enake tata litolokalola bobe bosho Bwana tata ome bobe bosho tata ome bobe bosho ome lobe mwenge ome lobe mwenge tata ome lobe mwenge kamecha watolo mwikoro lobakata obe ondoro kamera mwenge lobe nebe ta obe ondoro sekama salama osa ale obe no sakamecha watolo mwikoro shikita tola lilo lubaka twikelele kuchungelo lobe tata lubaka twikelele utukufu wecho lubaka twikelele utukufu obe milele na milele tata tashileta awe na shuke na Mungu wa
Tunakushukuru kwa sababu Mungu wewe ni mwema. Tunakushukuru kwa sababu wewe mwenyewe utawaangalia, utakuwa imani ndani ya Yesu wako. Wewe mwenyewe Mungu, tunaomba uwe Mtakatifu mahali hapa. Uwepo Kristo Mtakatifu wa maisha watu wote uko hapa kwa leo. Popote wanapokwenda kwenye makazi, Yesu Kristo uwe nao. Magonjwa yote ya kila aina tunakwenda kuyafukuza, tunakwenda kuyafunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa yatatoka kwa leo, na kila mtu atatangaza kupona kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu jina lako kupitia maandiko ni jina lenye uzima, lina uwezo, ni ufunguo wa kila aina.
shuke na Mungu shuke na
Wewe mwenyewe Mungu, tangaza injili katika maisha ya watu wako, ili wakujue wewe, wasimtumikie shetani, ili wakatae shetani na mambo yake yote. Tunajua Yesu Kristo, wewe ni Mungu kweli, utukufu ni wako. Tunaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakwenda kuvunja makusudi ya nguvu za giza, tunakwenda kuharibu mipango ya shetani, tunakwenda kuharibu kila njama zilizo mbaya za Ibilisi.
Wagonjwa wa kimwili wasogee, muinuke, wale ambao wanasikia madhaifu wasogee.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunaomba yote haya kwa jina la Yesu Kristo.
Wagonjwa wa kimwili,
Amen. Damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
imbeni, imbeni
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, haleluya, damu ya Yesu husafisha kabisa.
za shetani.
Nguvu za shetani, nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za wachawi zimeshindwa.
Oh, haleluya.
Asifiwe Mwokozi.
Mungu Baba yetu, shapali pa kuinuka juu mbinguni.
Nguvu za shetani zimeshindwa.
Katika jina la Yesu Kristo tunakwenda kuweka
Haleluya, nguvu za wachawi zimeshindwa.
damu yako itaona mema wenye shida mbalimbali za magonjwa
Nguvu za walozi
Bwana tena katika
Yesu, tunakwenda kuweka wagonjwa wa mikononi mwako tata.
zimeshindwa.
jina la Yesu.
Baba, waponye sababu
Asifiwe
Bwana Mungu, wewe ni
wagonjwa.
Mwokozi.
mjamzito Bwana, nakwenda kuweka kitoto
Baba, watembelee na waguse.
Bwana,
Kila mmoja
kichanga katika
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa wafalme, Mungu usiyemaliza kuumba, Mungu wa milele, Mungu wa Nazareti, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, ukamweka Mungu kwa mfano wako na mfano wako.
anayesumbuliwa na magonjwa, Baba, tunakwenda kuweka katika Baba, shuka na utende. Baba, shuka na waponye watu wako. Baba, shuka na ujitukuze kwa wana wako. Haleluya, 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 haleluya. Baba, tunakwenda kuomba utukufu wako. Baba, tunakwenda kuomba utukufu wako.
Mungu usiyemaliza kuumba, tunakwenda kuharibu mipango na makusudi ya shetani kwa ajili ya magonjwa yote walio na magonjwa ya mapepo, tunakwenda kuyamaliza.
Baba, tunakwenda kuomba uponyaji kutoka kwako. Baba, tunakwenda kuomba uponyaji kutoka kwako. Kila mmoja aliye mahali hapa Bwana asitoke kama alivyokuja.
Mungu waponye. Siku nyingi wanahangaika Bwana.
Aliyekuja na magonjwa, magonjwa yapone.
Mtakatifu Mungu, bariki watu ambapo Mungu amejionyesha hapa mahali hapa.
Aliyekuwa na shida, shida zitoke. Aliyekuja na matatizo, matatizo yaishe.
Jina lako Yesu Kristo litukuzwe na ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe katika duniani kama vile mbinguni, kwa sababu Mungu wewe ni mweza wa yote.
Aliyekuja na dhambi apate kusamehewa. Aliyekuja na ugonjwa apate kuondolewa uovu. Aliyekuja na matatizo mbalimbali atoke hapa akiwa huru, sababu tunajua tumekombolewa kupitia damu ya Yesu.
Angamiza kila nguvu zote za mapepo, angamiza makusudi yote ya nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh Yesu, waponye wana wako, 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 waponye wana wako katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Tunasema ya kwamba damu ya Yesu ina uwezo. Ponya wagonjwa, ponya wenye kuwa na mapepo na mishuti, pepo, nguvu zote za kichaa, wabariki zote Mungu, ufunge kila nguvu za shetani, wape nyota zao ambazo ziliibiwa na huyu shetani. Mungu, tunakwenda kualika nguvu zako zitende kazi katika wana wako, nguvu zako zipate kutenda maajabu katika wana wako, kwa sababu maajabu yanatoka kwako.
Ushuke na ujitukuze Bwana, ushuke na utende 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 Bwana.
Mungu, tunakushukuru kwa yote, tunasema asante, tunakushukuru Mungu, utatenda makuu na maajabu. Nguvu za mapepo, nguvu za wachawi, Mungu tunazifunga kwa jina la Yesu. Waponye Mungu, ponya wagonjwa, ponya wagonjwa ambapo Mungu amekuja kwa makusudi ya kuja kupata uponyaji katika jina la Yesu.
Unyoshe mkono wako wa hodari, unyoshe mkono wako wa nguvu, unyoshe mkono wako wa nguvu. Baba, waponye wana wako, Baba, waponye watu wako, Baba,
Kupitia maandiko matakatifu unasema neno lako Vile damu katika maisha ya wana wako. Wewe mwenyewe Mungu utende kazi. Wewe mwenyewe Mungu utende kazi. Funga kila makusudi ya nguvu za shetani. Nguvu za giza zishindwe kuanzia sasa, ili watu wafunguliwe katika minyororo, wote wawe huru kwa sasa. Tunajua ya kwamba Mungu wewe ni mponyaji na utakwenda kweli kutenda maajabu kwa ajili ya wana wako. Wamekusudia kuja mbele ya msalaba kuna uponyaji, kwa sababu dhambi zote Mungu umezitika pale msalabani na watu wakapata kupona. Kwa hiyo tuna uhakika ya kwamba Mungu kwa machache haya na nguvu kutoka juu mbinguni utawatendea makuu na maajabu, na tunahitaji siku ya Mungu ijayo ili washuhudie na makuu maajabu utakaowatendea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, yote tunayaweka katika vitanga vya mikono yako. Wewe mwenyewe Mungu utawatetea. Wewe mwenyewe ni mtetezi mkubwa kwa ajili ya maisha yao. Utawaponya Mungu, utatendea makuu na maajabu, ili magonjwa yatakwenda kupona, nguvu za shetani zitakwenda kushindwa. Tunakwenda kulitia jina lako ili litende kazi katika maisha yao na watukuze Mungu milele na milele, kupitia jina la mtakatifu la Mungu aliye hai, Mungu wa milele. Tunaomba haya yote katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Tushangilie Bwana.
Amen. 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 Amen.
Mungu akubariki sana na Mungu abariki neno lake katika jioni ya leo.
Amen. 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 Amen.